Taifa ya Kenya ni yetu. Mimi siwezi kuomba mtu ruhusa kuongea about my country. Mimi napenda nchi yangu, lakini sio lazima nipende serikali. Napenda serikali kama inatendea watu yangu haki. Wakati wanapeana barua ya walimu, hawapatie watu yangu. Hawa wajumbe mnaona wanapiga kelele, wanapewa barua. Sehemu zingine barua zinafika, hawa wajumbe wetu wanauzia watu barua hizo, na kwa sababu watu wetu hawana pesa, wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki, hata mbolea yenyewe mkulima anatakana kupata haifiki ya kutosha. Hiyo pia mimi ninyamaze. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara moja. Hatuwezi kuishi kwa uoga, hatuwezi watu yangu. Na waje niwaambie, kuna jamaa alikuwa anaitwa Martin Luther King kule Amerika, alizindua Afrika na akawaambia kwamba hii mambo ya kubaguliwa hii hatuwezi kubali. Akauawa, si ndio? Lakini ndoto yake asema I have a dream, ndoto yake haikukufa. Hata mimi niko na ndoto kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, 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 na Kenya iko na makabila 45. Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio? Ili watoto wetu wakizaliwa pia watajua kwamba anaweza kuanzia chini bila kuwa Mkalenjin ama Mkikuyu na kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi naamini na niko na ndoto ya kwamba yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluhya.
Maana sisi hatutishwi. Na mimi ni mtu mwadilifu, nimefanya kazi kwa serikali miaka 26, hakuna hata siku moja kumekuwa na audit query. Anatembea anaulizwa aliiba nini, hakuna hiyo, hakuna hiyo ujanja hiyo. Wasitutafutie maneno kuja kutuwekea maneno tuwatupake matope, waanze kuharasi watu hapa. Ndio mimi sitakubali, sitakubali. Na nimesema mtu akiwekea mimi mambo, nitaweka Roho Mtakatifu mbele. Yeye apambane na Mungu kwanza, si ndio? Na sisi wote tunapiga magoti tunaomba Mungu na Mungu huwa anatusikia. Usitendee mtu udhalifu kwa sababu uko na nguvu. Hii taifa la Kenya ni letu sisi wote, sio la watu wachache. Hapana, hakuna mtu ambaye ako na title deed ya taifa la Kenya. Sisi wote tunamiliki taifa la Kenya in equal shares. Hata hapa Trans Nzoia, hii Trans Nzoia sio yangu, Trans Nzoia ni yetu sisi sote, ndio? Umenichagua tu kama kwa kiongozi kwa sasa, itafika wakati mimi napatia mtu mwingine. Mimi nitaanza kuringaringa hapa na kuanza kuwapimia nyinyi hewa kwa sababu mimi ni gavana? Hapana, hiyo sio ungwana hata kidogo. Kwa hivyo wale wa jamaa ambao mko Nairobi, sikia bwana, sisi hatutaki maneno yenu hiyo. Sikizeni bwana, wachana na maneno yenu hiyo bwana. Na wale maofisa wa serikali ambao wamepewa jukumu ya kulinda Wakenya wote, linda Wakenya wote. Hapana tumia nafasi hiyo kupiga siasa na kunyanyasa watu wengine. Hata wewe ukifinya watu, itafika siku moja utaretire, utaenda nyumbani. Na kama umetenda uhalifu, umefinya sisi, hata ukiretire tutakufuata mahali huko, ndio tuone nani atakutetea wewe huko. Hiyo mabunduki uko kama utakuwa nayo ama namna gani? Watu wetu, we must run this country with justice na haki. Taifa ambalo halina haki, hakuna taifa hapo, itakuwa nchi ya kiimla. Balaba tumefoja niwaambie,